Leo tunavyozungumza, wavuvi wa kanda ya Ziwa, hasa soko la Mwaloni Mwanza, hawana uwezo wa kuuza mazao yao ya samaki popote pale Tanzania. Akitaka kupeleka Mtwara, Kigoma, Morogoro, Dodoma, serikali inamtaka alipe export royalty pale Mwanza kwa mazao ambayo anayauza ndani ya Tanzania. Kwa nini Wizara ya Mifugo na Uvuvi inanyanyasa wavuvi wa kanda ya Ziwa, na sasa nasikia kwamba wataelekea mpaka wavuvi wa Kigoma na Mbeya?
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii ya awamu ya tano haina nia ya kumnyanyasa mvuvi wa Tanzania. Nia yetu ni katika kuhakikisha kwamba mosi, tunalinda rasilimali za nchi yetu. Tunahakikisha kwamba mianya yote ya upotevu wa mapato yatokanayo na rasilimali za nchi yetu ni lazima tudhibiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti wetu umetuonesha anayoyasema Mheshimiwa Zitto ni mazao ya samaki kule kanda ya Ziwa maarufu kama kayabo. Utafiti wetu, kayabo haziliwi Tanzania kwa kiasi kikubwa. Eneo la Mwanza, eneo la kanda ya Ziwa yote hakuna walaji wakubwa wa kayabo. Imethibitishika kupitia tafiti zetu, kayabo inaliwa zaidi nje ya mipaka ya nchi yetu. Kama inaliwa kiasi kidogo sana katika mikoa ya pembezoni, ni kiasi kidogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi nia yetu sio kuwanyima wafanyabiashara na wadau wa uvuvi juu ya kufanya shughuli za uvuvi. Nia yetu ni kuhakikisha mapato yetu hayawezi kupotea, na ndio maana tumewaomba wahakikishe kwamba wanalipia export royalty, kwa sababu tulikwenda katika mipaka ya Ngara na kwingineko. Wananchi wenyewe kwa utafiti mdogo tulioufanya wametuthibitishia kwamba pale Ngara mathalan ulaji wa kayabo ni mdogo sana. Kwa hivyo zile samaki nyingi zinatoka nje ya mipaka yetu. Wavuvi wale na wafanyabiashara wasiokuwa na nia njema na mapato ya nchi yetu wanatumia fursa hiyo kudanganya kwamba wanapeleka Ngara, wanapeleka Songwe, wanapeleka Tunduma na kwingineko mipakani mwetu, hali ikiwa si hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba waheshimiwa wabunge wote tuungane mkono katika wakati huu ambapo tunajaribu kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinainufaisha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi wa samaki unachangia ikiwa pamoja na wizara, halmashauri na serikali kuu, inachangia haizidi bilioni 10 kwa mwaka. Sisi tunataka tutoke katika bilioni 10 twende bilioni 200. Uwezo huo tunao, sababu hizo tunazo, tunaomba mtuunge mkono ili tuweze kufika mahala hapo.